Bunge oye!
Oi.
Bunge oye!
Oi.
Naenda straight kwa masomo. Mr. Gachagua, masomo hata kama umesoma na huwezi fanya kazi mzuri ni kazi bure. Kitu ya kwanza, Moi hakuwa na masomo kama kina Professor George Saitoti, lakini aliandika viongozi, si ndio?
Kabisa.
Aliandika maprofesa, aliandika madokta. Kihistoria Moi alikuwa nani? Mwalimu wa primary, si ndio? P1 ama P2, lakini aliandika kina nani?
Kitu. Maprofesa
Aliwaongoza ama kuongoza?
aliongoza.
Gachagua, wewe kama msomi unaweza kuambia wananchi wakati ulikuwa mbunge wa Mathira ulifanya nini na masomo yako? Kunayo?
Kuna
Hata daraja peke yako ulijenga? Hata barabara ulijenga na masomo yako?
hapo
Ulisomesha watoto huko? Ulifanya anything kuhusu maendeleo ya serikali huko? Hata wakati ulikuwa hakuna. Wakati umekuwa president, vice president, deputy president, ulifanya nini?
masomo
Kazi yako au kushughulika na masomo, ulishughulika na mambo na pombe, kufunga vilabu, majani, ambapo hata wenyewe wanalia, hata hii kufika ile walikuwa wanataka, na kondoo kunyang'anya huko. Hiyo ni masomo eh?
kule
Nini unatuambia mambo na masomo hapa? Wewe huwezi pita hata Oscar Sudi. Oscar Sudi ya kusoma mnasema ati mbunge amesema ati amekuwa ati alikuwa makanga kukonga mlango ya nini ya matatu.
ni mtu wa maendeleo sana.
Lakini naye huwezi pishana na yeye kwa maendeleo kwake. Juzi amefanya empowerment. Ananunulia watu kila kitu, mapikipiki, mashine ya kushona, mashine ya kusiaga, watu kwake wanaendelea. Barabara kwake ametengeneza. Na ile PhD yake ya kukonga milango ya matatu. Lakini alifanya kazi. Kwake endo mtoe saa hii, endo mtoe. Endo mtoe saa hii. Na ile degree yake.
Onda, onda, onda. Asante sana mheshimiwa. Lakini kuna kitu moja ukumbuke. Gachagua alisomea Nairobi University. Hiyo tunajua kabisa, hakuna mtu hujui, hata fala inajua. Na kutoka hapo alisomea administration, akawa DO. Angepandishwa cheo kutoka DO aende mpaka DC kama hakuwa amesoma. Number two, remember the same Gachagua you are talking about ambaye unasema hajasoma, ndiye alikuwa personal assistant wa the former president Uhuru Kenyatta. Number three, hakuwa gavana. Number three. Number three, Gachagua si mjinga. Gachagua ndiye amefanya hiyo majani chai unasema ikapanda kutoka 50, wananchi wakalipwa na 120. The same Gachagua ndiye alipandisha bei ya kahawa, kwetu ni kwa kahawa, I can attest to that. Kutoka shilingi 30 ikakuja mpaka 150 na wengine wakapaka mpaka na 180. Kwa hivyo Gachagua si mtu wa kuchezea. Gachagua ni mtu ameenda mpaka ng'ambo Amerika na kule mahali kuna masoko ya kahawa. Akaenda hizo cartels zote za kahawa akatoa. Akaenda akatafuta soko ya kahawa yeye mwenyewe na mnunuaji wa kahawa, mpaka watu wa kahawa wakafurahia bei ya kahawa. Wakati huyu mtu ametolewa kutoka kwa nini, kwa deputy president, ndio kahawa na majani chai imeanza kushuka chini. Saa hii wanapata na 50 bob, wengine wanapata na 40 bob. Kwa hivyo huyu si mtu wa kuunderrate. Na wacha nikwambie the reason as to why Gachagua was impeached by President William Ruto ni kwa sababu William Ruto aliona huyu ni threat kwake, huyu ni mtu mwerevu sana, huyu si mtu anaweza ambia twende hivi na anaona hii njia si mzuri. Anamquestion na amwambia hapana, Mr. President, you are not taking that route, kwa sababu hiyo route ni mbaya na hatukuchagua na wananchi twende hiyo njia. Kwa hivyo hiyo njia tunaenda ni mbaya na hatutaenda, na nimekataa. Ndio sababu William Ruto angepata mtu mzuri. Alikuwa anataka kwaya master. Unaitwaje wao wanaimbangia nani? Please, kabla haja nini?
Point of information.
Ngoja kidogo nimalize. Kuna watu wanaitangwa watu wa praise choir. Alikuwa anataka mtu wa praise choir kama Kindiki. Kindiki Ni praise choir girl, msichana huyu wa praise choir wa kuimba kwaya ya nini ya President William Ruto. That's why hawangekubaliana na president, hawangekubaliana.
Before umalize, unasema Gachagua alikuwa mtu mzuri sana, ndio mwelevu, ndio maana Ruto alimtoa.
Yeah, na mtu mrefu.
Lakini bado tunaona kuna historia ya Gachagua, alivutwa ndio. Bado pia time alikuwa mwerevu, alivutwa ndio sababu tuliona district amefutwa kazi.
Nafikiri Gachagua alifutwa ndio. Unajua kufutwa kazi kuna maana nyingi sana. Ukiona unafutwa ndio, unafutwa kazi si sababu we ni mjinga. Unafutwa kwa sababu the authorities that be, wale ambao wako juu yako wanaona we ni threat kwao. Sasa wanakupangia njama ya kukufuta.
Now, bwana nini, you can explain to the viewers how threat, sababu I know if you are fired in the job, either umeiba ama uko corrupt
Hapana.
Au umeshindwa na kazi.
au umeshindwa na kazi ama you are not delegated the duties well.
Ah ah. It doesn't. Kuna njia mbili za kufutwa kazi. Incapability na kuwa threat kwa wale watu ambao wamekuajiri. Gachagua hakufutwa kwa sababu incapability, alikuwa very capable na alikuwa very hardworking. Lakini Gachagua alifutwa kazi kwa sababu ya ambitions zake. Hakuwa anataka kuremain ndio, alikuwa anataka kwenda mpaka PC. Na hapo akafanywa nini?
Hapana, you are misleading I think the fund letter aliambiwa alikuwa na kasfa ya mahindi, I think ni ya Nyando ama ilikuwa ya wapi?
Akakatwa miguu.
Yeah, ndio ilikuwa kasfa moja yake. Sasa that mae bado tuliona after Ruto tu alimtoa, alikuwa bado na demand share ya watu wa kwao. Na hiyo time hiyo bado ikisemekana alikuwa ameiba ni mahindi apelekee watu wa kwao.
Oya watu wako.
No, I'm not misleading the viewers.
I cannot answer that, Mr. Speaker.
Nilikuwa nikitaka tu kuongeza niseme hiyo mahindi hatujasikia, lakini nikasema hata Matiang'i ujue alivutwa kazi kwa sababu yani, kwa nini hakuvutwa?
Haraka sana, haraka sana, haraka sana, haraka sana, haraka sana tafadhali.
Kwa sababu ni kipa alikuwa so much capable, so much competence, mpaka hao wa university wakamuotoa. Kwa maana na Kenya inakuwaga hivyo, ukiwa so much unatolewa.
Babeshia.
So ambitious.
Bunge oi.
Oi.
Hao bunge wenzangu ni kama hawajui nini wanasema. Ni kama hawajui. Mtu unafutwa kazi kama umeshindwa kazi.
Hiyo ni kweli.
Ukishindwa kazi unafutwa. Si ati unataka hii, unataka kupandishwa. Kama ni kupandishwa sangapandishwa. Si kazi yako ndio inafanya unapandishwa kazi. Unapandishwa cheo. Sasa jamaa alishindwa kazi. Mpaka saa hii nimeuliza vizuri. Mathira alifanya nini? Alifanya nini? Hata hii kiti ya deputy president alikuwa ameanguka. Kindiki ndiye alikuwa amepita. Lakini tu kwa favoritism na Mount Kenya ndiye alipewa.
Point of order, Mr.
Sasa hao wanasumbua bwana.
Speaker. Wacha ni intervene tu hata kama ni wakati mwingi, wacha ni intervene tu.
Hawajui kitu wanasema.
Huyu anatuambia unafutwa kazi sababu ya incapability.
Dakika moja tafadhali, tafadhali.
Nakupea very good example. Mwai Kibaki ambaye ni the best economist in Kenya and in Africa alifutwa kazi na Moi kwa sababu ya incapability. Answer that one.
Sasa mimi nilisema hapa Moi alikuwa anaandika maprofesa, madoctors, maeconomists. Eh? Alikuwa anaandika wale watu wamesoma. Moi angekufuta bure kama ufanyi kazi mzuri. Moi angekupiga kalamu kama kazi yako angekufuta kalamu kama kazi yako imekushinda. Na hivyo ndio alikuwa anafanya. Tulisema hapa asubuhi Moi alikuwa na deal na wakubwa. Wale hawajui kazi, wale wanataka kumletea kichwa anatupa nje ama anaua. Wananchi Moi ndiye alikuwa anawafavor, alikuwa anapenda wananchi. Sasa mambo kuniambia ati Kibaki nini na nini, Kibaki ameonyesha economist kama ameingia kwa chama.
Point of order, Mr. Speaker. Wacha ni intervene tu.
Time.
I'll give a very good example. Members of Parliament, of this Parliament. Nataka kuuliza. We have somebody called Dr. Robert Ouko. Walienda Mwanaine na Moi, the President Moi, former president, delegation Washington DC, Marekani. Wakati Moi aliamuka kuongea, akaongea matope. Wakati foreign minister wake ambaye by that time happened to be Dr. Robert Ouko, wakati alisimama after a speech akapewa kitu inaitwa standing ovation.
Dr. Huko kufika hapa alifanyiwa njama ya kuuawa. Aliuawa because of incapability or because of what? Tuelezee hiyo.
Bwana, nimesema hapa Moi alikuwa anang'ang'ana na wale watu vichwa gumu. From the history tunajua vichwa gumu na kina nani?
Hakufukuzwa kazi.
Hakufukuzwa kazi.
Thank you very much.
Eh? Alikuwa anang'ang'ana na vichwa ngumu. Ukiwa kichwa ngumu anakutoa.
Malizia hapo.
Si ndio? Sasa mimi najua Moi alikuwa anafanya na wale watu ambao wako humble kwake. Wake na Lijoti, wake na Kamotho, wake na nani? Hao, eh?
Kamotho alikuwa amesoma.
Si kusoma. Walikuwa watu humble kwa Moi. Walikuwa wanasikiza Moi. Hata saa hii usiposikiza Kasongo anakutoa.
Sasa nikikusikize na unaniambia
Kwa hivyo wajinga hawakuwa wanafutwa.
Kwa sababu bora hata kama umesoma lakini unajihumble yourself.
Thank you.
It's your master. Huyo ndio alikuwa master wake. Sasa nyinyi hata mnasema nini?
But kama utahambo mnaanguka kwa shimo. Nani mjinga?
Unajua Molomotesia?
Mambo Mwalimu Tisa ndio huyo. Hakuwa na masomo, hakuwa na masomo, lakini
Kwa nini hakuwa anafutwa?
Nani mjinga?
alikuwa anasema baba.
Hebu nimalize niseme we, hebu itabidi kidogo.
Alikuwa anasema baba. Yes. Sasa mimi hata wanaharibu wakati hapo kuniambia nini?
Wacha General akwambie.
Kwa sababu
Hajamaliza na speech yake.
Hebu amalize.
wanaharibu wakati hapa. Hata afadhali niseme yangu.
Mheshimiwa, uko na kakitu labda uongee.
Mimi
Hebu nimalize na kwa kusema unaona huyu unaona huyu mtu tuko naye Ruto, ujue ni mwanafunzi wa nani? Si ni mwanafunzi wa Moi. Kwa hivyo mtindo wake akina Kamotho wa siku hizi ni Kindiki, akina Kamotho wa siku hizi ni huyu ni Chong'oa. So ujue hiyo ni katoto, ni kamoi kadogo. Kwa hivyo tabia ni zile
Ati kadogo.
Na Gachagua ni mtoto wa nani?
zile zile.
Bunge oye.
Oi.
Sasa bwana, mimi hata wananimalizia wakati hapa. Ni nini wanasema?
Malizia hapo, hata wewe uko na wakati mwingi sana.
Ni nini wanasema? Mtoto anafunzwangwa na mwalimu wake. Ndiye atakuwa mwalimu zaidi. Kasongo ni mwalimu kutoka kwa Moi. Sasa ndio nimesema hapa, ukibeba kichwa kwa mkubwa wako anakutoa nje. Si ndio?
Kweli.
Ukiwa humble utakula sana.
Ukiwa mrefu.
Wale walikuwa humble walikula, wale walikuwa refu wakakuwa humble wakakula mzuri.
Wakauawa.
Wale walikuwa nabeba vichwa wanatolewa. Sasa shida ni nini? Shida ni nini? Sasa mimi nasema hivi. Mimi nasema hivi. Sudi hana masomo. Ni mtu wa kugonga mlango. Lakini watu wake anakula vizuri. Hata degree yake alipata ya kugonga mlango, linasaidia watu wake.
Sawa, thank you.
Anasaidia watu wake.
Thank you.
Sasa huwezi linganisha na deputy president mwenye anasema alikuwa masomo, alikuwa mara administrator, alikuwa nani, mara alikuwa PC, deputy PC, PC wa wapi, PC wa Manaro huko. Hakuwa hawezi toshana na nani, hawezi toshana na Sudi. Sudi hana masomo ndio, lakini ana degree ya kugonga mlango ya makanga. Lakini anafanya kazi. Anafanya kazi, watu wake wanampenda.
Wewe pia mheshimiwa, kuna kitu unatufundisha, anatufundisha leo.
Sasa nyinyi bwana mna shida mkisema nini hapa? Sasa mnasema hivi. Sasa namalizia. Wale wa kwenda kwa Raila. Endeni kwa Raila.